Shilingi bilioni 19.5 zinahitajika kufanikisha uchaguzi mkuu ujao. Idara ya polisi inahitaji shilingi bilioni 5.8, mahakama bilioni 5.1, huku tume ya uchaguzi ikihitaji bilioni 7 zaidi. Bilioni 1.5 zilizosalia aidha zitahitajika na tume ya uwiano pamoja na afisi ya msajili wa vyama. Wakuu wa kamati simamizi ya uchaguzi mkuu ujao inayohusisha wizara na asasi mbalimbali za serikali wakati huu wanakamilisha makadirio yao kabla ya kuyawasilisha bungeni ili kuidhinishwa. Chris Thairu anatufafanulia zaidi.
Kamati hiyo simamizi inayojumuisha waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i na mwenzake wa mawasiliano Joe Mucheru, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, jaji mkuu Martha Koome na mkuu wa polisi Hilary Mutyambai, imekuwa ikifanya misururu ya mikutano katika jitihada za kuhakikisha kuwa uchaguzi wa Agosti 9 mwaka ujao utaandaliwa njia shwari na usalama. Wanachama hawa wanataka shilingi bilioni 19.5 kutengwa katika bajeti ya mwaka 2022 mwaka 2023. IEBC ambayo ndio itasimamia uchaguzi huo ikitarajiwa kupokezwa kitita kikubwa cha bajeti hiyo. IEBC itapokea shilingi bilioni 7.5 kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi huo, shilingi bilioni 2.8 kutumika katika usajili wa wapiga kura, shilingi bilioni 2.6 kwa ukaguzi wa sajili hiyo, shilingi zingine bilioni 2 kuwekwa kando kutumika kutatua kesi zitakazoibuka kutokana na matokeo ya uchaguzi. Mahakama nayo ikiratibiwa kutia kibindoni shilingi bilioni 7.1, shilingi bilioni 1.4 miongoni mwazo kutumika katika uajiri wa majaji zaidi kutatua kesi zitakazoibuka kutokana na uchaguzi huo, sawa na shilingi milioni 83 kutengwa kwa ushughulikiaji wa ukaguzi wa kesi zitakazowasilishwa baada ya uchaguzi, huku zilizosalia zikitarajiwa kutumika kwa mishahara.
We in the judiciary put forward what our needs are to be able to execute our mandate under the Constitution and the statute, to deal with the disputes that arise, be they from the political parties tribunal, which is under the judiciary, the judiciary itself, our own infrastructural needs.
Idara ya polisi nayo itakuwa ya tatu katika kupokea kitita kikubwa cha fedha cha bajeti hiyo, ikitarajia kupata shilingi bilioni 5.1. Katika fedha hizo shilingi bilioni 2 zitatumika kununua vitoa machozi na risasi, shilingi bilioni 1.1 kushughulikia marupurupu ya vyakula, milioni 500 kulipa mafuta ya ndege zitakazotumika kupiga doria, huku shilingi milioni 72 kutoa mafunzo kwa polisi.
The forum has, however, requested the technical working group to further review the budgetary proposals so that there is proper harmonization. There are some items that could have been provided for in the current budget, and there are some items which were left out.
Pesa zitakazosalia shilingi bilioni 2.5 zitagawiwa taasisi zingine za serikali ikiwemo afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa, tume ya uwiano wa kitaifa NCIC, sawa na baraza la magavana. Chris Thairu, KTN News.